Nimshukuru huyu dadangu Lulu ambaye amefanya juhudi kubwa sana ya kusimamia hiki kituo. Lakini hapa tumeonyeshwa mambo mengi sana ndani yanaonyesha kwamba elimu inayotolewa kwa vijitoto vidogo hapa ni elimu bora sana. Labda ningewaambia tu Watanzania ambao wananishuhudia kwamba ni vizuri waje jiunge katika kituo hiki na wajitahidi pia kuja kuona mazingira ya hiki kituo yalivyo. Wataona kwamba wana umuhimu sana kuwaleta watoto wao, kwa sababu mimi sijawahi kuona katika nchi hii kituo ambacho kimekusanya vitu vya kisasa kama hivi na vitu ambavyo vingi ni vile ambavyo vina ubora, kwa sababu vimetoka Ulaya, lakini sio kutoka Ulaya tu, vina ubora hasa. Viko vya Ulaya visivyo bora, lakini huyu ameleta vitu ambavyo vya watoto ambavyo vilivyokuwa bora vya kuwasomeshea. Kwa hiyo imenivutia sana, imenivutia sana na nina hakika hata wenzangu niliokuwa nao, Mheshimiwa Meya, hata DC akija na wengine wote watakuwa wamevutiwa sana na mazingira yaliyokuwepo. Kwa hiyo niwahimize tu Watanzania kwamba wawalete vijana na watoto wetu kwenye vituo kama hivi, na hasa hiki cha Rajoi ambacho kinatoa elimu bora, lakini pia kuna vifaa vya kisasa, kuna ulinzi wa kutosha, kuna namna ya kumwangalia mtoto kwa namna ya kutosha kabisa. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu tunamuomba akijalie na akipe baraka kituo hiki kiweze kunufaisha watoto wetu, wawe ni wasomi wetu watakao kuja kulinusuru taifa letu hili la Watanzania inshallah.
Shukrani sana.
Asanteni sana.
Pia niwaambie Watanzania kuna vitu ambavyo kama hujafika kuona huwezi kujua nini unaongelea.
Shule. Nichukue nafasi sasa nimkaribishe pia ni zamu ya mkuu wa shule.
Hii shule iko Magomeni, lakini ukifika huwezi kujua kama iko Magomeni, kuanzia mazingira mpaka huduma ambayo wanaitoa ndani.
Mwalimu mkuu tafadhali. Mwalimu mkuu wa shule wa Rajoi tafadhali, karibu kwa ajili ya hotuba yako sasa.
Kwa hiyo kwanza niseme tu Watanzania wafike sehemu hii waone, alafu ndo waongee.
Tunamwalika mwalimu mkuu, tunaenda haraka kwa sababu tulichelewa pia kuanza. Ndio maana tunajaribu kukimbizana na
Yeah.
Sawa.
muda.
Anti, utofauti ambao umeuona hapa leo kwa mwaka mmoja ambao umetimiza leo, ni kitu gani ambacho unaweza kuambia Watanzania kwamba hapa kinapatikana lakini huko kwingine huwezi ukakipata?
Tufanye basi, badala ya kula lunch tutaenda kula dinner. Kwa hiyo naomba sasa tuende haraka haraka.
Hapa bwana, ukiacha watoto ambao wana shida kidogo, lakini kuna kupokea watoto kuanzia mwezi mmoja.
Mkuu wa shule tafadhali. Hayupo. Haiwezekani.
Hicho kitu kiukweli mimi sijakiona, na hata kama kuna mtu anakifanya, lakini sijawahi kwenda na kuona straight kwamba mtu ana, lakini hapa nimekuta watoto mpaka wa mwezi, mtoto ameanza mwezi mmoja mpaka sasa hivi ana mwaka, yani ameanza na shule, na umeona mtoto amenawili, amekuwa na afya nzuri.
Mwenye shule yake lazima awepo. Anayesimamia entertainment tafadhali naomba tuwasiliane kama mkuu wa shule hayupo tuendelee na mwingine.
Kwa hiyo inaonekana jinsi gani ambavyo huduma zao ni nzuri.
Tunamaliza mwishoni. Watoto kwa performance wako tayari? Okay.
Yeah.
Okay, sawa.
Naambiwa kwa muda huu naomba tukashuhudie.
Madam, neno la mwisho kwa Watanzania?
Neno la mwisho kwa Tanzania ni kuambia tafadhali, nimewaleteeni kilicho bora na hamtokipata sehemu nyingine. Kwa hivyo karibuni, msiogope. Sio kwamba mkija ndio mkiambiwa bei ndio hiyo, tunaangalia kila familia.
Asante, naomba sasa tukashuhudie performance ya watoto ya mwisho.
Na hata kuna watoto wengine wa usonji, tukipitia protocol zetu, tukiona kama anaweza kufaa, wanapata.
Naambiwa wamevalia vazi lingine jipya kabisa. Naomba studio tuwapeleke kule tukashuhudie lile performance ya mwisho kabisa ambayo watoto wanatuonyesha sasa.
Kuna watoto ambao wanaweza kupata elimu ya bure, tunawachukua kwa sababu in the name of helping the community.
Karibu tuende tukaone wenyewe.
Mimi niko na
Hapa ni sehemu sahihi ya kuwaleta. Bila uwekezaji mkubwa kwa mwanadamu, kwa familia au kwa mtoto ni elimu. Hata kama hakuna kazi, hilo tangazo hakuna kazi ni tangazo la kufisha tu, tangazo la unyonge. Ukiwa na elimu kazi zipo, unaweza ukafanya chochote. Hata kama mwimbaji mzuri kama rafiki yangu, kama hujaenda shule unapata tabu ujue dunia hii. Ukienda shule hata mikataba utajua uingieje. Kwa hiyo elimu ndio uwekezaji mkubwa duniani. Maarifa hayo ambayo mtu anapewa ndio ufunguo wa maisha. Na elimu dunia, elimu ahera, vyote uwe navyo. Safari ya maisha inasonga mbele, huwezi kufeli. Una elimu ahera, unajiandaa kwa safari ya mbinguni, upige ndumu wala ngada. Maisha yanaendelea. Ndumu bange, ngada unga. Unamwogopa Mungu na huku una elimu dunia, safari itaenda tu, penyo lipo, tobo lipo. Kwa hiyo na elimu kama hii, mpenyo upo. Tulete watoto, tupeleke watoto kwenye elimu bora, maisha yasonge mbele. Ukifa ukiwaachia mali watagombania. Elimu iko moyoni mwake, watamkaba mtu elimu. Hakuna kupiga na roba kutoana elimu. Safari inasonga. Mbarikiwe jamani.
Amina.